Kwa majina naitwa Mwajuma Mohamed, natoka Ngaramtoni ya chini.
Ndio.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii tangu nimeanza kuja.
Ndio.
Kwa kweli nimefunguliwa.
Umefunguliwa?
Nimefunguliwa.
Ulikuwa na changamoto gani?
Mimi nilikuwa na changamoto ya biashara, mimi ni mfanyabiashara.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka kama 8.
Nini kimetokea?
Kwa kweli kilichotokea namshukuru Mungu. Yaani nilikuwa nafanya biashara mimi ikifika jioni hata 200 ya kuwapa watoto wa shule mimi sina.
Hata 200. Na unafanya kazi?
Tena kazi kubwa mtumishi, sio ndogo.
Sio kazi ndogo.
Nafanya kazi. Mimi nikipika chakula yani kima cha chini kilo 17 za mchele kwa siku. Asubuhi mimi niko barabarani nafanya biashara yangu, ni magari yanapita yanapaki pale yanachukua.
Yaani unafanya kazi alafu jioni huna 200.
Sina. Mimi 200 Watoto kabisa sina.
ya Tanzania.
Na nikikaa nianze kupiga mahesabu ya zile pesa zangu.
Okay, nini kimetokea?
Namshukuru Mungu sasa hivi kwa kweli na uwezo wa kuwapa watoto wangu hela ya kwenda shuleni. Namshukuru Mungu biashara yangu inakwenda vizuri. Na wale watu waliokuwa wakinidharau na kunicheka na kuwakemea watoto wangu, kwendeni mama yenu ana madeni sijui kitu gani, sasa hivi wao ndio wanateseka. Yaani
wasamee basi.
Sintaweza kuwasamee mtumishi.
Samee, hey.
Mtumishi kwa kweli.
Na uzuri amesema sasa tukubaliane. Uondoke na mikosi yako uliyokuja nayo au wasamee watu?
Na wasamee. Na wasamee mtumishi. Kweli namshukuru Mungu na zile kalenda.
Ngoja. Mama, nikurudishie mikosi yako?
Hapana, hapana mtumishi, na wasamee.
Haya, piga magoti mshukuru Mungu. Msamaha ni lazima.
Forgiveness is a must.
Sema amen.
Say
Kwa sababu hii madhabahu inakusamehe ndio unapata baraka.
Forgive you.
Piga Yesu makofi mazuri.
Make a good clap.
Ongeza makofi.
Add a good clap for Jesus.